Kwanza hakuna ubaya kwenye harakati za kutafuta utatuzi, sio wa changamoto. Na kama nilivyosema awali, hii ni changamoto kubwa. Na mwenyewe umezungumza hapo ukasema mtu anaona anakimbiwa na kila mtu. Hiyo ni stressor, ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo mhusika lazima atajaribu kufanya jitihada zote ambazo anaweza kulikwamua hilo tatizo ambalo limemsogelea. Kwa hiyo hapo kuna kitu ambacho kinaitwa desperation. Kwa hiyo mtu unakuta anapambana na chochote kilichoko mbele yake ambacho ameambiwa kinaweza kusaidia, kikamsaidia akaweza kuondokana na hiyo changamoto. Hazina ubaya, siwezi kusema kama zina ubaya, lakini naweza nikarudi nyuma sasa na kusema kwamba pia hazina uzuri. Kwa nini? Kwa sababu kwanza hizi ni biashara, ni products, ni watu wanafanya biashara, makampuni yanafanya biashara. Kwa hiyo wote watasema kwamba hiki kitu inaweza kufanya kazi. Lakini sisi kutokana na kwamba tuna uhitaji wa haraka, mara nyingi waga hatuna muda wa kuangalia hata hiyo product imetokana na nini, hata kuichunguza basi, hata kugoogle kuangalia kwamba kitu gani kipo kwenye hii product, huwa hatuna huo muda. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mara nyingi tunapoteza ule uangalifu wa kitu ambacho najaribu kukitumia, na hii inaweza sasa ikawa inaleta matokeo hasi zaidi ya chanya, nikimaanisha kwamba yale matokeo ulikuwa unayatarajia inawezekana usiyapate na ikawa inaleta madhara zaidi. Na hii inamaanisha kwa sababu hujui imetengenezwa na kemikali gani, hujui kama hiyo kemikali ina athari kwako, hujui kama hiyo kemikali ina athari kwa mwanadamu mwingine yoyote, kwa sababu kuna vitu ambavyo haviruhusiwi, inawezekana vipo kwenye hiyo product ambayo unaitumia. Kwa hiyo hilo ni la kwanza, lakini la pili, sisi tunaamini zaidi kwenye nature. Nikisema nature namaanisha tunaamini zaidi kwenye kutatua tatizo kwa njia ambazo ni za kawaida, si za kuweka kemikali. Nikimaanisha kwa mfano harufu, unatakiwa uende hospitali kwanza. And then ukienda hospitali watajaribu kuangalia, hata watafanya hata uchunguzi kujua hata hiyo harufu inatokana na nini. Alafu baada ya hapo watakwambia ni kitu gani kinatakiwa kufanyika, ambacho mara nyingi huwa havitoki mbali na dawa ambazo tunazitumia. Lakini pia utapewa ushauri wa namna ya kujisafisha vizuri. Hiyo peke yake inatosha. Sawa, inawezekana kwamba hii changamoto imekusababisha wewe sasa unaona kama vile kinachofanyika pale si sahihi. Kwa hiyo unaenda kuomba ushauri kwa mtu mwingine ambaye unadhani yeye ni expert zaidi, ambaye naye pia alipewa ushauri na mtu ambaye anadhani naye ni expert zaidi. Kwa hiyo matokeo yake unaanza kuchanganya vitu ambavyo unavitumia. Vile vinaweza vikawa vina madhara, inawezekana si ya sasa, lakini vikawa vina madhara ya muda mrefu ya baadaye, kwa sababu unaingiza kemikali ambayo inawezekana ikawa inaingia kwenye mfumo wa damu na inaenda inawekwa, inaweza ikawa inaenda kuwekwa kwenye mafigo. Kwa mfano, unatumia product ambayo ina kitu kinaitwa zebaki au mercury, ambayo hii mara nyingi ndio tunaona kwenye vipodozi. Hii kama ipo vipodozi vingi, ndio maana vinatakiwa vichunguzwe kabla ya kuanza kutumika.
Kwenye vipodozi.
Kama ipo,
Kwa hiyo inaweza ikawa iko kwenye vipodozi alafu ikaja ikawa ipo kwenye hii ambayo tunatumia kusafishia kwa bibi.
kwa sababu mercury ni kitu yani ni kiunganishi kizuri kinachotumika kwenye kuzitengeneza hizi. Of course ishapigwa marufuku na haitakiwi ivuke kwenye mipaka ya TBS, lakini hizi products kila mtu ana njia zake za kupitiza. Kuna nyingine hazipiti kwenye mikono ya inayostahili ya kufanya uchunguzi. Kwa hiyo unaweza kupata products ambazo zina vitu kama hivi. Lakini pia kuna kitu kinachoitwa allergy. Sawa, huwezi kujua kama una mzio dhidi ya kemikali fulani. Kwa hiyo unaweza ukatumia ukadhani utapata nini, ukaona unashangaa ghafla mauvimbe, miwasho na nini vinaanza kutokea zaidi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaweza kutokea. Kwa hiyo mimi ingawa siwezi kusema kwamba napinga, lakini mimi ninachotaka ni kwamba tuwe waangalifu kidogo. Ni kweli hali ni mbaya, unajisikia vibaya, unataka utatue tatizo, labda umeshazunguka kwenye hospitali, umeshahangaika sana uone utatuzi, kwa hiyo uko desperate. Basi hata kama umeamua kwenda kwenye utaratibu huo wa kutafuta hizo za kuweka, basi zifanyie uchunguzi wa kina, kwa sababu hiyo peke yake itakusaidia. Kweli unaweza ukatatua tatizo leo, lakini ukakuta kwamba umejipa tatizo la muda mrefu. Tunazungumzia sasa hivi, ingawa sina nia ya kumtisha mtu yote, tunazungumzia sasa hivi kuona changamoto nyingi sana za figo, watu wengi wanapata. Hii inawezekana ikawa imetokana na sababu nyingine nyingi kibao kwa kwenye maisha yetu ya kila siku, lakini
Na limekuwa ni kubwa sasa hivi.
hatuwezi kuweka mbali theory au dhana kwamba inawezekana imetokana na miaka na miaka ya kukusanya sumu kwenye miili yetu.
Kwamba figo limejaribu kupambana kadiri ya uwezo wake, sasa limefika hatua sasa linashindwa. Kwa hiyo yale madhara ambayo tumeyakusanya kwa miaka mingi sasa tunaanza kuyaona kwenye figo. Kwa hiyo mimi labda ningesema kwamba tunachotakiwa kufanya sisi kidogo ni kuwa kabla hujaweka kitu mwilini mwako, basi atasoma, chukua hata kile kikaratasi cha ndani soma, au geuza ile chupa kule, angalia imetengenezwa na nini, haya ingia Google, wote tuna simu siku hizi, ingiza bwana hii, afu angalia itakwambia kitu gani. Kwa sababu unaweza pia ukaangalia reviews ukaona watu wanasema na mimi nilitumia nikawashwa, mimi nilitumia nikavimba, mimi nilitumia hivi, itakusaidia zaidi.
True. Na watu wengi huwa hawaangaliagi hivyo kabisa.
Unajua tuangalie kwa sababu kwanza sisi si wasomaji moja. Lakini pili ni ukweli, narudia tena, ile ni changamoto ambayo inamfanya mtu anakuwa na stress sana. Kwa hiyo hana muda. Yaani pale unatafuta utatuzi wa tatizo tu.
Kwa hiyo akipata yeye ananyanyuka nayo amemaliza.
Twende, twende. Leo unatumia product hii, kesho unatumia product ile, kesho unatumia product ile. Ili mradi unatafuta utatuzi.
Lakini dokta, mi najua umeshakutana na wagonjwa ambao wanakuwa na hali hii. Wengi wao wanakuwa ni age gani sana sana?
Wengi ni wasichana wadogo ambao mara nyingi ni hygiene. Yaani ni katika ule umri mdogo, kwa hiyo bado hawajajua namna ya kuweza kubeba mwili wao, ambayo hiyo ni kawaida kabisa. Kwa hiyo hao counseling kidogo, akikaa na wataalamu, akikaa na wamama, mambo yanaenda vizuri. Lakini pia sasa tunakuta pia na wengine ambao wanaumwa maradhi mengine, wale pia tunaona. Lakini pia kuna wengine ambao imetokea tu, yeye hajawahi kupata utatuzi wa hilo tatizo, kwa hiyo siku zote linakuja. Na kuna wengine ambao hawajui sasa. Wale ambao hawajui ndio bahati mbaya ndio wana panic, kwa sababu anakaa na mtu nakuta amemvumilia, alafu baadaye yule mtu anamwambia. Na namna ambavyo anamwambia kwa namna ambayo si nzuri. Kwa hiyo unakuta mtu amepanic sasa ndo anaanza kutafuta utatuzi. Lakini unakuta alikuwa hajui kabisa. Umeona, ambayo hii inanirudisha pia kwenye kuna kitu ulikuwa unasema kwamba labda mwenzako amekwambia. Hii ni kwa sisi wanaume pia. Kama tunadhani kwamba kuna tatizo, ni kweli tunatakiwa tuongee na wenzetu, lakini namna ambavyo tunaongea nao pia inatakiwa iwe namna ambayo ina busara kidogo. Umeelewa eh? Kwa sababu sio unamchana tu wenyewe mnaita kuchana, no, ile sio. Kwa sababu haitosaidia sana situation. Kuna namna ya kuongea naye. Na au mnaweza mkapendana sana mkaamua sasa tunaenda wote. Bana, leo tuende tukaongee na nani. Hiyo inasaidia zaidi kwa sababu mimi kwangu mimi changamoto hii ingawa sizilinganishi moja kwa moja, lakini naweza nikaioanisha na changamoto ya kutokuwa na nguvu za kiume. Yaani ni vitu ambavyo kwa mtu kumhusika vinamshusha sana. Yaani utu wake anauona umevutwa sana. Kwa hiyo inasumbua sana. Kwa hiyo hata namna ya kudili nayo haitakiwi iwe kuchana. Yaani ile inamuumiza zaidi. Inatakiwa uende nayo kimahesabu na udili nayo kimahesabu sana. Ndio utatuzi utapatikana na furaha kweli itapatikana.
Unajua kuna kitu tangu mwanzo umeongea yani imeweka sawa sasa hivi kwamba kuna ambao wanajisafisha kwa kuweka kidole lakini wanapitiliza. Ina maana kujisafisha na kidole sio mbaya, lakini isiwe too much na isiwe ya chemical.
Wala sio ya chemical. Actually maji safi na salama yanatosha.
Yaani iwe tu ya kawaida. Lakini sasa mwanzo unakuta mtu anakuambia hauruhusiwi kuweka mkono huko. Hiyo unatoa kila kitu, unatoa wale bakteria wa kukulinda maeneo yako, lakini unajiuliza mimi tangu na mdogo nafundishwa namna ya kuoga. Unaambiwa kwamba safisha vizuri kwa namna ile. Mpaka leo sijapata kuona hizo dalili za kupata matatizo ya kiivo, alafu ghafla unakuja unaambiwa hivyo. Lakini leo umeweza kuispecify vizuri kwamba isiwe too much, kidogo tu.
Kila kitu kwa kiasi. Kwa sababu usipofanya kabisa pia itakuwa sasa sio usafi. Sio?
Ndio hapo sasa, hiyo ndio inakuja shida kwamba ile discharge, wanasema maumbile pia huwa yanapumua. Mimi na mamangu ananiambiaga maumbile yanapumua. Sasa imagine pale ambapo maumbile yanakuwa yanapumua inakuwaje?
Yaani hata vitabu vya dini vimeandika kila kitu kwa kiasi. Tukisema msifanye kabisa tutakuwa tunakosea. Sababu hapo nakupeleka tena kwenye upande wa pili sasa wa kutokuwa msafi kabisa. Tukikwambia ufanye sana utafanya sana. Kwa hiyo mimi nakwambia fanya tu just. Katikati.
Kama wewe una mpenzi wako au umekutana na mpenzi wako mpya kwa mara ya kwanza, ukajaribu kupima oili ukakutana na hali ambayo sio ya kawaida, Sio ukimbie au sio umwache au sio uanze kumwongelea vibaya na kutoa maneno ambayo yanakuwa sio sahihi. Ushauri ni kwamba jaribu kukaa naye kama Dr. Isaac alivyosema, tafuteni mahali sahihi pa kwenda ili muweze kupata msaada wa matibabu. Sio ukoma, sio kusema ni kitu ambacho labda hakiwezi kupata matibabu, kinawezekana na kinatibika. Na mkaendelea tena na mahusiano, si ajabu yakawa imara hata zaidi ya yale ambayo wewe umefikiria utakwenda kuyapata sehemu nyingine yoyote. Kama uko naye hapo sasa hivi, mwambie unampenda na kwamba utaangalia afya yake pia na mtakwenda wote kucheki kwa pamoja. Lakini pia Dr. Isaac yupo na anapatikana hospitalini kwake.
Yep.
Katika hizi contact unazoziona hapa, unaweza ukamtafuta Dr. Isaac pia kupitia ukurasa wake wa Instagram. Na namba tunaruhusiwa kutoa kwa message au wakutafutie kupitia Instagram.
Tutatoa namba za clinic.
Namba za clinic. Basi kwa namba hii hapo ambayo ameitoa Dr. Isaac utaweza kufika basi kliniki kwake. Kama wewe unajua mtu ambaye mwenye hilo tatizo, unampeleka pale na anaweza kupewa matibabu. Hii hapa ni The XO. Asante kwa kuangalia Clouds TV.
The XO.